Hao wachawi wanapanga kuangamiza mamangu,
Okay.
na wakifaulu sitawahi rudi tena, na hata watu wangu hawatarudi tena kuwasaidia.
Unamaanisha wenye wako chini yako hawatarudi tena?
Ndiyo,
So, Baba Eric, Ondili and others.
hutawaona tena. The only person they can use is my mother at the moment. I beg you,
Hey, Mtume Aziz, no.
please
You should not do this.
go and help my mother. They are working hard on locating my mother. That means you too, you have no time to waste.
Yes, hello guys, welcome again. Welcome to our YouTube channel. Thank you so much for supporting us. Tunashukuru sana. Na kwa wenye sijawasalamia, hamjambo. Hii ni salamu kwa jina la Yesu, hamjambo. Najua mko salama. Pia sisi tuko tunang'ang'ana bado. Tuko tunapanda mlima. Though hiyo mlima bado hatujamaliza kuipanda, but tuko tunaipanda tu pole pole. So guys, you are watching this video, thank you so much. Please remember to subscribe, like, comment and share. And okay, mi sina mengi, sitaongea mingi. Venye mnaona leo nimevaa ile nguo ya Aziza alinipea nivae, letewa na Ondili. Mi hata sijui mwenye alileta, mi anasikia tu wako naonekana. So mwenye anajua sura yake maybe ni Raf. Sasa Raf, si gotea watu hapo kidogo.
Hello guys. Hello, hello, hello. I hope mko poa. Yeah, mko fresh. So, mimi nitazidi tu kuwashukuru kwa support yenu. Comments zenye mnatupea pia waga tunasoma. Kama mimi sisomangi, yo, mimi nasomanga. Kama unaonaga love zangu hapo hivyo, maanisha nimeshasoma comment yako. So tunafanya vile mna, okay, si ati tunafanya vile mnataka, tunaangalia hizo comments zenu, then tunajadiliana tu, tuna hizo advice zenu zinatusaidia pia sometimes. So guys, there is a video kwa Thee Raf Official. Wenye hawajui ni kuna channel mbili, kuna Thee Raf Show na Thee Raf Official. So kuna video ya Thee Raf Official, Mtume Aziz alitokea tena usiku, and the message ilikuwa very painful kwangu na hata kwenu pia wenye washai watch. So mliona hiyo task yenye nilipewa, that is a heavy task yenye sijaiona, sijaifanya. Sijaifanya, ni hiyo ni task yenye haiko within, yani within my area, ni mbali, unaona. So I have to be prepared. I have to take my people then, and I have to take my Chisaka and the cameraman, ndio at least nisifanye kitu chini ya maji, then nikuje tu niwaambie, nilishafanya hivyo, nishaokoa, afu sipo, lazima niwashow the progress yenye tunaendelea nazo hadi penye tutapata ushindi. So Mtume Aziz vile alisema kwamba mamake, I have to help him apate mamake. Hao wachawi wako na walishindwa kupata mtoi wangu. So because mtoto wangu ako protected na Mtume Aziz, wako very close. So mamake, juu mamake sasa kwa mbali, so hao wachawi ili wafikie mamake ndio the easiest way ya kumpata. Na kitu ameniambia ni anataka tu tufanye haraka haraka before it's too late. And manze, unajua ametupea siku ngapi?
Today is Friday, si ndio? Saturday. Saturday ndo ilikuwa amesema kama if possible Saturday ndio nimetoka, manake tuwe tumetoka. Cause Maseno bro,
Kwenda wapi? Kufanya nini?
kuna mission yako, si nimechoka. Kwani unafunga masikio? Si nimetoka kuelezea ndio.
Ah, sasa tunaenda aje wewe? Kama hata tuseme. Tunaenda aje?
Na tubebe.
Tunaenda aje?
You look for a means. Ndio maana nakwambia we look for a means ya kuondoka. So guys, ni task ingine heavy sana, ni mission ingine heavy sana, sio sikutarajia. Because mimi mwenyewe niko na stress ya kutafuta mkoro wangu. Okay, so poleni. Ya kutafuta mamangu na babangu. Na cha kushangaza ni kwamba alinikujia na kunipigia the first, yani Mtume Aziz anipigia magoti. Hiyo kitu iliniuma.
Alipiga magoti.
Iliniuma na guys, I'm sorry, I'm very sorry. Kama mimi pia nilikosea. Okay, nilimwambia asimame, ache kuinuka, ache kupiga magoti, but aliinsist kupiga magoti nimsaidie. It's painful kwa mwenye mnategemea anaenda kuzimwa, si poa. Si poa mwenye tunategemea, mwenye ametuokoa. Tumetoka naye mbali by the way. Haifai azimwe. Kwa sababu unajua anarudishwa kwa grave.
Itabidi basi.
Ile once mamake anapatikana, hiyo blood yake ikipatikana, unajua obvious mamake atauawa juu ya blood ipatikane. Na ikishauawa, Mtume Aziz anarudi grave plus the rest.
Sasa tutamsaidiaje Mtume Aziz?
We have
Unajua Mtume Aziz hafai kurudi kwa grave. Still hii mission bado inaendelea, unaona? Na still hao wachawi bado wako, unaona? So wakizima Mtume Aziz yenyewe wametuweza. So tunafaa tufanye haraka
so mimi kitu nimefanya ni post hiyo mama, kutafuta mamangu na babangu kwanza, niweze kutafuta kwenda kuokoa mamake Mtume Aziz, ndio tuokoe Aziz juu. Tukijifanya kichwa ngumu, tunafanya mission ya kutafuta mamangu na babangu, watafikia mamake, na once wamefikia mamake, yeye amekufa. Na atakuja kutusaidia? Hakuna. Mzee Kinyambizi atafufuka, atatoa watu wake. Na si uliona jana juzi, si juzi ukaona mwenye alikuja pale na nguo za black kama Ondili. Unaona? Waliweza kuja, wameanza kumaanisha vita bado ipo. So guys, wacha nisiongee mingi. Hii maeneo najua mnashindwa mbona Raf mmekuja hii sehemu. Hii sehemu Mtume Aziz alisema I have to bring Chisaka hii sehemu. Nimletee Chisaka hii sehemu. Anataka kumuongelesha before siku ya mission, before kuondoka. Manake obviously lazima tutafute pesa za ku huwezi enda, hatuna gari sisi ati tunasema ai tutajaza mafuta ati tuende nini ama tutatembea mguu. So we have to look for, lazima tutafute fare ya kwenda. Kukula Mungu natajua. God will provide. Hatujui tutakula aje, but bado tumefika. Tukifika safe, kulala mimi sijui sasa.
na kulala.
Si nakwambia kukula kulala mimi hapo sijui. Mimi bora tumeenda tumeona mamake Mtume Aziz ndio huyu tumemuokoa. Then Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Hatutabaki, hatutaachwa nyuma. So guys, Mtume Aziz alisema tukuje hapa ili tupate Chisaka, tumlete Chisaka hapa. Kuna some things anafaa kumwambia before the mission, before tutoke Nairobi twende Maseno. Maseno iko past Kisumu. Wenye unajua Maseno iko past Kisumu. So lazima tujipange bro. Lazima tujipange. So guys, kama uko there, uko hapo and you feel the pain ya Mtume Aziz, maze pray for us tuweze kumsaidia Mtume Aziz ametuokoa. Acha tu tushafika tayari.
Eh? Kai. Amefika.
Ndio huyu bwana. Tushafika tayari. Nafika tu right on time. Mtume Aziz.
Ndio.
Vile uliniambia nimefika. Nimefika na kijana wetu Chisaka. Alisema kwamba vile ulisema kwamba nimtafute nimlete hapa, kuna maneno nafaa kumwambia. So nimefika naye hapa na yeye pia kuna wasiwasi, ajui umemwitia nini, ajui juu unajua alitoaga hii shati but ulituma Ondili akairudisha avae. So I don't know, ulimwambia okay, the questions ama Kitu yenye ama advice unataka kumpea before the mission sijui ilikuwa ni gani. Unless sasa mkiongea na yeye. Saka, Mtume Aziz ndio huyo.
Namwambia nini? Sasa namwambia nini sasa? Ama niseme pole.
Chisaka,
Eh?
niko na shida. Nataka msaidie Raf ili mnisaidie.
Nakusikia.
Nimetuma Raf ili aende akamsaidie mamangu mzazi ambaye ako kwa shida, na nakuomba uweze ukamsaidia, muende na yeye.
Mimi niko tayari, nitamsaidia kwa njia yoyote ile na mamako pia tutamsaidia.
Uko tayari kweli?
Mimi niko tayari.
Kwa nini uko na uoga kama uko tayari?
Mimi sina uoga. Sina uoga mimi.
Uko sure hauna uoga?
Sina uoga.
Hautakimbia kimbia mbio.
Sitakimbia. Sasa nakimbia nini? Hakuna penye nitakimbia na hakuna kitu inaniogopesha.
Sijua wewe ni mkimbizi. Kila kitu ni mbio.
Sitakimbia, sitakimbia. I promise. I promise wallahi sitakimbia.
Remember hii ni mission yenye hata sijaipewa ya kusaidia mamake Mtume Aziz.
Mimi nitakusaidia.
Lazima ukuwe strong.
Mimi nitakusaidia.
Hii misheni sio rahisi namna unavyofikiria. You have to be strong physically and mentally and emotionally too.
Amesema nini hapo?
Hmm?
Amesema nini hapo?
Haujui kizungu.
Amejaa sijui physically, mentally, sijaelewa vizuri.
Lazima ukuwe mjasiri ama strong kimwili na hiyo kiakili yako.
Nimekusikia Mtume Aziz. Nitakuwa strong kiakili hivyo.
Nina onyo kwako.
Nakusikia.
Onyo la kwanza, najua itakuwa tatizo kwako, lakini itabidi uzingatie.
Nitang'ang'ana tu na nitavumilia.
Caution the way you eat.
Hmm?
Sijaelewa hapo.
Simwambie hujaelewa.
Mtume Aziz, pole, mimi sijaelewa. Nimesikia tu eat na eat ni chakula. Sasa sijui unasema ni chakula ama nini. Sijaelewa.
Utachunga namna utakula ukienda huko Maseno. Usikule ovyo ovyo.
Sitakula. Wallahi. Wallahi na hapa mbele ya Mtume Aziz, na hapa mbele ya Mtume Aziz, sitakula. Sitakula.
Uko sure utakula?
Sitakula. Si nimeapa.
Unajua huko tunaenda hata hatujui kama tutakula ama kama tutapika chakula.
Mimi nimeapa sitakula, sitakula, sitakula wala sitakula. Wallahi nikikula mniru.
Kukula ovyo, remember amesema kula ovyo ovyo ndio uache.
Lakini unaweza
Like ukipata kitu kwa njia unataka ukule.
hiyo wallahi nikikula mnirushe kwa shimo na mnizike huko.
Ukikula tunakuacha huko.
Eh, wallahi nikikula mniache huko. Sitakula.
Don't be stubborn.
Hata siwezi, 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 siwezi.
Hiyo nayo umeelewa.
Stubborn ni nini? Kuacha kwa kiburi, si ndio? Si ni kiburi.
Na kusumbua.
Eh, nimewacha.
Wache kusumbua.
Sitasumbua. Hiyo pepo inakuanga ndani yangu ishindwe. Yaani iende tu kabisa, ishindwe kabisa. Sitasumbua.
No one knows you there. Neither do you know no one there.
Umeelewa? Hatujui mtu yeyote pale na wao pia hawatujui.
Sasa sisi ni strangers huko.
Eh, ndio maana nimeambiwa usikule ovyo ovyo. Huwezi jua nani ameweka hiyo food hapo. Unaona? Eh.
Lakini nitakuwa nanyi. Nitawaongoza.
Pia tutashukuru sana kama utatuongoza.
Ah, muulize. Okay, ametupia kama siku ngapi hivi?
Simuulize sasa, si wewe ndio conversation yako ni na Mtume Aziz.
Mtume Aziz, umetupia kama how long hivi ndio at least tujipange, kwa sababu kwa saa hii yenyewe sisi hata hiyo means hiyo tuseme kitu kama pesa hivi ya kupanda gari, unajua mpaka tupande gari. Sasa sijui hapo tutafanya aje.
You have till tomorrow.
Sasa tutafanya aje? Alafu tutafanya aje?
Kesho.
Tutafanya aje?
If possible, you too should start the journey by tomorrow evening.
Well,
Hii sasa hapo tutafanya aje surely? Tutafanya aje?
They are working hard on locating my mother. That means you too, you have no time to waste.
Mtume Aziz hatuta waste time. Tutajaribu juu chini kesho. Tuwe tumeboard gari tuondoke. As long as
Pesa pesa tu.
itajipa bro. Mungu ako na sisi.
Mimi hata na feel tu kulia sasa tutafanya aje?
Lazima ni must tumsaidie, must. Hii si mambo na kubahatisha. Ni must. Si Mtume Aziz amekusaidia wewe? Na amenisaidia pia mimi. Si ndio? Na amesaidia hadi mtoto wangu hadi saizi bado niko mtoto. So I have to lazima tu nimsaidie.
Shida tuwezi tembea na mguu mpaka huko, huko ni mbali. Guys, tutafanya aje?
Mtume Aziz na kuhusu okay, nikishamaliza hiyo mission ya kuokoa mamako. Mamangu sasa after hapo ndo nitaendea nitaanza nitarudi huku ndo sasa niendelee na mission ya kutafuta wazazi wangu.
Ama nitafanya aje? Ama nikishapata mamako basi niache tu mambo na kutafuta wazazi wangu.
Niko na habari njema kwako.
Habari njema.
Ndiyo. Ukifaulu hadi upate mamangu, nawe pia utapata mamako.
Hey. So lazima nipate mamako kwanza nimuokoe, then nitapata mamangu.
Ndiyo.
What does that means bana? Inamaanisha nini?
Ukiokoa mamake utapata mamako.
Unamaanisha kwani mamangu ako wapi kwani?
I can see they are in the same neighborhood.
Kumaanisha ako Maseno pia yeye.
Yes. But first, you have to save my mother before you save yours.
Thank God.
For if you try to save your mother first, your mission will fail and I will perish together with my followers.
Mtume Aziz, I will try my best. I will try my best to rescue our mom first before my mom. I will follow your instructions very well.
I think yesterday I told you the consequences of failure to this mission.
Yeah, I remember.
You have to master them. If possible, explain to Chisaka all the consequences
Okay, I will. I will do that.
so that he can be serious on this mission.
Sasa unasikia ama unashika tu makichwa zako hapo? Unasikia?
This is not the time to joke.
Sasa wewe ndio unapendaka kujoke mingi. Unaona saizi? Saizi hakuna mambo na jokes. Saizi ni wewe ukuwe serious.
Hapo niko serious. Uone. Niko serious. Wewe tafuta tu uone, tuone tu venye tunaweza fika huko juu. Hapo.
Please help me save my mother.
We will help you.
Mtume Aziz,
We will help.
tuachie hiyo kazi. Tuachie hiyo kazi. Tutaifanya vizuri sana. As long as Mungu akuwe na sisi na wewe pia uko nyuma yetu pia ama uko mbele yetu. Mission itaenda successful. Mbona unakaa uko na wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi. Wewe umeona niko na wasiwasi kweli? Najua tunajiuliza tu. Sasa tutafika huko.
Tutafika tu, wewe usijali. As long as tuna believe in and trust in God, everything itakuwa sawa.